Karibu basi katika dondoo za magazeti uweze kuona magazeti ya leo yameandika nini. Nikianza na gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa hapa inayosomeka wanaosomea diploma kupewa mikopo, lengo ni kuwezesha kasi katika uchumi wa viwanda. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Ikisema kwamba serikali imewasilisha pendekezo la mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuwezesha wanafunzi wanaochukua stashahada katika vipaumbele vya kitaifa kupewa mikopo ya kuwezesha kuchukua elimu husika. Hii ndiyo habari kubwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zimepewa uzito, gavana BOT asifu mafanikio Kagera Sugar, habari inayoendelea katika kurasa za ndani. Gazeti hili kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli akisalimiana na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa wakati alipotembelea ofisini kwake Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Nchimbi na mabalozi wenzake wapangiwa vituo vya kazi. Lakini habari nyingine, ratiba kuhamia Dodoma iko pale pale. Ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Jenista Mhagama amesema ratiba ya kuhamia Dodoma kwa mawaziri, manaibu, makatibu na manaibu iko pale pale. Habari nyingine ni kachumbari yasababisha mauaji ya mke. Habari ikiendelea katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira lenyewe likiandika mwili wa Mtanzania aliyekufa China kuwasili leo. Jaji Mutungi ashtukia mbinu za kumchafua, ni kuhusu sakata la ruzuku, asema msimamo wake uko pale pale, awataka CUF waisome katiba yao wenyewe kuielewa. Ajali ya ua watatu kujeruhi 16 Mbeya imehusisha magari matatu, waliokufa majeruhi watajwa. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo likiwa na habari ya ubunge wa Bulembo na Kabudi Shakani, wanasheria wasema uteuzi wao wapingana na katiba, kifungu cha sisitiza idadi ya angalau wanawake watano. Warioba aliya hali ya chakula nchini, na Magufuli aombwa ajira ya wahadhiri wenye PhD. Rais mteule Trump kuapishwa leo. Habari hii ni ya kimataifa ikiwa katika kurasa za ndani gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania likiandika JPM apindua hoja ya katiba, amteua waziri Posi kuwa balozi, Spika Job Ndugai avuta kasi. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ya kimataifa ikiwa hapa kwa uzito wake, rais wa Gambia kung'olewa kijeshi ni majeshi ya kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS yakiongozwa na Senegal yamepiga kambi katika mpaka wa Gambia yakijiandaa kumng'oa madarakani Rais Yahya Jammeh. Na hapa ikionekana picha ya askari wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wakielekea nchini Gambia kumng'oa Rais Yahya Jammeh. Na hapa picha yake nyingine akionekana aliyekalia madarakani. Madudu mfumo wa elimu yachambuliwa. Uhuru likiandika wakuu wa mikoa mitatu wawekwa kikangoni, wafugaji wapigwa marufuku kuingiza mifugo kwenye vyanzo vya maji. Mkapa amkabidhi Magufuli ripoti mgogoro wa Burundi. Na habari picha hapa ikionekana basi wakiwa hapo Dr. John Magufuli akimsindikiza rais mstaafu awamu ya tatu Benjamin Mkapa baada ya mazungumzo yao. Serikali yasema haitauza kuchoma meno ya tembo. Ni waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema msimamo wa serikali ya Tanzania kwa sasa ni kutouza wala kuchoma meno ya tembo. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa likiandika Okwi rasmi kuivaa Yanga Februari, kazi ya baki kwa Omog, Yanga ya waua wa Komoro kimya kimya. Nyuma likiandika amekubali Simeone arahisisha kazi Man United washindwe wenyewe. Wachina wamgeukia Arda Turan, lakini Klopp wasema Lucas Leiva hauzwi jamani. Uhuru likiandika Mtibwa ya mvuruga Omogi, Tevez yaiteka China, shime maji shingoni. Aya, washambuliaji wawaliza makocha Simba Azam. Hapa kuna Wakudata yuko na mwenzie hapa, wanaulizana kesho tukapime VVU. Mwenzie anasema kwani mimi mwanasiasa? Anasema unajua kirefu cha VVU? Anasema ni vyama vya uchochezi. Ndivyo anavyomjibu mwenzie kwamba kirefu cha VVU ni vyama vya uchochezi, ndivyo anavyoonekana hapa Wakudata. Magazeti mengine yakiandika ulimwengu wapata shavu Sweden. Majira likiandika Lwandamina Amogi watoa neno, na Habari Leo likiandika tutakufa na Azam, Simba dash dash yaota kumtumikia Okwi. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza.